Asante kuniletea huyo mwanaume. Anga hii tukiomba hivyo ina flow ndani yake, anakuwa bila kutumia mgokaa wala miraa miadarati. Si ni ukweli? Bwana asifiwe. Eh? Dickson unasemaje? Njoo. Haya, simameni hapa. Simama hapa. Wa mtoto achukuliwe. Mama, hapo ukikaa unatumika. Chukua huyu mtoto. Tumeanza kazi, tumeanza huduma. Na mkikaa hapa sasa mnakuwa gangari. Simama hapo. Hapa la bazeti bayana. Simame hapa, ndio mahali pa kuombea. Hapa hapa tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe tu sisi ndio. Haya, kila mmoja nataka tuombe hapa. Dickson njoo hapa nikubariki uende usome kwa bidii. Bwana Yesu, kijana huyu ametamani kusoma, lakini hali si hali kwa mikono ya mama yake. Naomba neema ishuke kutokea leo, anga za kusoma zifunguke. Bwana mabwana, bariki kazi ya mikono ya mama yake ili apate chakula na apate karo ya shule. Na mtoto huyu nimeshika kichwa hiki sasa, hakitakuwa cha kawaida. Kichwa hiki kiwe cha kupita mtihani, kichwa hiki kiwe cha kupita mtihani, kichwa hiki kiwe kierevu, awe mwerevu katikati ya watoto, awe mwerevu katikati ya darasa, awe mwerevu anapofundishwa na wazazi. Hakuna roho, hakuna roho ya kusumbuka, hakuna roho ya usumbufu kwa maisha ya huyu mtoto. Huyu mtoto abarikiwe na afunguliwe na atakasike, afanyike kuwa bilionea, afanyike kuwa nyota, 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 alishe mamake mbeleni, afanyike kuwa nyota, abadilishe mamake mbeleni, afanyike kuwa nyota, amjengee mamake nyumba, afanyike kuwa nyota, atembee na magari, afanyike kuwa nyota, anunue maploti na mashamba, afanyike kuwa nyota, akawalishe wajane, akawalishe yatima. Baba, naachilia roho ya ubilionea, naachilia roho ya utajiri, naachilia roho ya ufanisi, apone na afunguliwe, pone na ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Usome kwa bidii, sema kutoka leo nitasoma kwa bidii yangu yote, kwa bidii yangu yote, na kutoka leo sitasumbuliwa na roho yoyote mbaya, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini. Pigieni huyu kijana makofi mazuri. Mafuta yangu iko wapi? Njoo. Ile mafuta iko wapi? Eh, thank you. Njoo sasa, fanya hivi, unawe hii. Nataka hiyo macho ifunguke. Mtihani ukija, fanya hivi yote. Ah, osha kwa hiyo macho. Mtihani ukija utaona ukipita mtihani, na ukumbuke hii maombi, sawa sawa. Okay? Okay? Haya, nenda ukae pale. Uko grade? Uko grade 5. Enda ambia mama pale, patie sadaka ya grade 5 ya kupita mtihani, peleke kwa madhabahu. Nenda hivyo. Dada kuja hapa. Oh, wewe ni wa kuombewa, simama pale. Simama hapa. Wewe hauna nyota ya kazi, simama hapa. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Pandisha sauti kidogo. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Na inua mikono juu. Nikubalike. Nipe kibali cha kazi Mombasa hii ikanikubali, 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 ikanikubali. Mombasa hii ikanikubali. Inua mikono yako juu. Muziki wangu sijui umeenda wapi, Bwana Matisia. In the mighty name of Jesus. Haya. Yesu umesema tuwekelee mikono wapone, wafunguliwe, watakasike na wabarikiwe. Huyu binti ameomba na aombaye anapewa. Baba, nimenenea wengi na nimetabiria wengi, huyu namweka wakfu ya kufanyika kuwa mwana kwa haya madhabahu, akubariki usiku na akubariki mchana, kipindi cha mkesha na kipindi cha ibada ya mchana, afanyike kuwa mwana. Na zaidi ya yote tunamwapisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Popote kuna harufu ya kazi, popote kuna kampuni, popote kuna duka, popote kuna harufu ya biashara, sasa ninamtuma aende akapokee kazi, ninamtuma aende apokee kazi, ninamtuma aende apokee.